Ni Disemba 29 mwaka 2022 kutoka Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ni kuhusiana na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya JATU PLC Peter Gasaya amefikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kujibu shtaka moja la kujipatia shilingi bilioni 5.1 kwa njia ya udanganyifu. Gasaya anadaiwa kujipatia fedha hizo kutoka katika SACCOS ya Jatu kwa madai ya kuwa fedha hizo atazipanda kwenye kilimo ili kuzalisha faida zaidi, wakati akijua kuwa ni uongo. Mshtakiwa huyo amefikishwa mahakamani hapo hii leo Alhamis na kusomewa shtaka na wakili wa serikali Tumaini Mafuru mbele ya hakimu mkazi mkuu Mary Mrio. Akisomewa shtaka hilo, wakili Mafuru amedai kuwa mshtakiwa anakabiliwa na kesi ya jinai namba 207/2022 yenye shtaka moja la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Wakili amedai kuwa mshtakiwa anadaiwa kutenda kosa hilo kati ya Januari mosi 2020 na Disemba 31, 2021 katika jiji la Dar es Salaam akiwa kama mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo kwa njia ya udanganyifu. Mshtakiwa baada ya kusomewa shtaka lake amekana kutenda kosa hilo na upande wa mashtaka umedai kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika. Hakimu Mrio baada ya kusikiliza maelezo ya pande zote amesema kuwa mahakama hiyo haina uwezo wa kutoa dhamana kwa kesi yenye shtaka linalozidi kiwango cha shilingi milioni 300. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Mrio ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 11, 2023 itakapokuja kwa ajili ya kutajwa tena. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.